Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko anasema madhabahu ni mlango wazi wa uinjilishaji mpya, ni mahali pa kuonjeshana upendo na ukarimu, ili kila hujaji anapofika mahali hapa aweze kujisikia kuwa yuko nyumbani, anapendwa, anakaribishwa na kuthaminiwa. Madhabahu kimsingi ni mahali pa sala na ibada kwa Bikira Maria, mama wa Mungu na Kanisa, anayetoa machozi ya faraja kwa wale wote wanaoteseka. Ni mwombezi wa watu waliokata tamaa, na kwamba mama huyu anajaribu kujibu sala ya kila mwamini anayekimbilia ulinzi na tunza yake ya daima. Madhabahu ni mahali ambapo panapaswa kukuza na kudumisha ari na moyo wa sala na maadhimisho ya sakramenti za Kanisa kama sehemu ya kazi ya ukombozi. Hapa ni mahali pa shuhuda za imani, matumaini na mapendo, kielelezo cha kanisa linalokesha na kusali daima. Madhabahu ni mahali pa ukimya unaopaswa kububujika kutoka katika undani wa mahujaji, tayari kuomba neema na rehema pamoja na kudumisha upendo kwa Mungu na jirani. Madhabahu ni mahali pa kuonja huruma na upendo wa Mungu unaofumbatwa katika sakramenti ya upatanisho, mahakama ya huruma ya Mungu. Maeneo kama haya yanahitaji wakleri waliofundwa barabara, watakatifu, vyombo na mashuhuda wa huruma na upendo wa Mungu kwa waja wake. Ni matumaini ya Baba Mtakatifu Francisko kwamba katika madhabahu kama hawatakosekana wamisionari wa huruma, mashuhuda wa upendo wa Mungu unaookoa na kuponya. Ni katika muktadha huu Kardinali Pietro Parolin, katibu mkuu wa Vatikani, Jumamosi tarehe 15 Agosti 2020 ameadhimisha ibada ya misa takatifu kwa wamisionari wa shirika la Assumption ambalo kwa mwaka 2020 linaadhimisha jubilei ya miaka 175 tangu kuanzishwa kwake na Padre Emmanuel Joseph Marie Maurice Daude di Alzoni. Kilele cha maadhimisho haya ni hija ya kiroho iliyofanyika kwenye madhabahu ya Bikira Maria wa Lourdes sanjari na sherehe ya Bikira Maria kupalizwa mbinguni mwili na roho. Katika maadhimisho haya Kardinali Parolin amegusia umuhimu wa wamisionari hawa kuendelea kujisadaka bila kujibakiza kwa ajili ya mchakato wa uinjilishaji mpya katika ulimwengu mamboleo, huku wakiendelea kuwa waaminifu kwa historia na karama ya shirika lao katika kipindi cha miaka 175 ya uwepo na utume wake. Shirika liwe makini kusoma alama za nyakati, tayari kujikita zaidi katika mchakato wa uinjilishaji unaogusa mahitaji ya mtu mzima kiroho na kimwili, sanjari na utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote, ili kukuza na kudumisha sera na mikakati ya uchumi fungamani. Kardinali Pietro Parolin anasema miaka 175 ya maisha na utume wa shirika hili ni kielelezo cha ukuaji wa maisha yake ya kiroho, karama pamoja na kusoma alama za nyakati. Shirika limepitia matatizo, changamoto na fursa mbalimbali katika maisha na utume wake ili kuwajengea uwezo wa kuwa ni wadau katika huduma kwa Kristo Yesu, Injili na watu wa Mungu katika ujumla wao. Katika kipindi chote hiki wamekuwa kweli ni mashuhuda na vyombo vya huruma na upendo wa Mungu kwa watu wake sehemu mbalimbali za dunia. Huu ni utajiri na amana ya maisha na utume wa kanisa uliojitokeza kwa namna pekee kabisa kuanzia karne ya 14 na kuendelea. Leo hii kuna haja ya kufanya mang'amuzi ya kina kutokana na mabadiliko makubwa katika maisha ya mwanadamu. Huu ni muda mwafaka kwa kutafakari yaliyopita kwa moyo wa shukurani, kuyaishi ya sasa kwa moyo wa hamasa na kuyakumbatia ya mbeleni kwa moyo wa matumaini kama chachu ya mwanzo mpya wa kutangaza na kushuhudia furaha ya Injili ambayo imesimikwa katika uhalisia wa maisha ya watu ulimwenguni. Hata katika kipindi cha miaka 175 ya uwepo na utume wake, shirika linaendelea kujipambanua kama familia inayosimikwa katika udugu kiasi cha kuunda jumuiya ya waamini na wala si kama asasi ya kujitegemea. Katiba ya shirika ni mwongozo muhimu sana wa maisha na utume wa shirika, na kwamba hiki ni kiini cha historia nzima ya shirika lao. Kumbe ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kama wanashirika wanapaswa kuwa ni vyombo na mashuhuda wa uwepo wa ufalme wa Mungu kwa kuvuka vikwazo vya kinzani na utengano unaoweza kusababishwa kutokana na udhaifu wa kibinadamu, ili hatimaye waweze kukubaliana, kupokeana na kusamehana kama ndugu wa moja. Historia ya kanisa sanjari na historia ya shirika lao ni historia inayokita uzoefu na mang'amuzi yake katika uhalisia wa maisha ya watu. Hii ni changamoto ya kuanza utekelezaji wa dhana ya sinodi katika maisha na utume wa kanisa kwa kuwashirikisha pia watu wa Mungu katika maboresho kwa kujikita zaidi katika kielelezo cha upendo ambao umeonyeshwa na Kristo Yesu kwa kanisa lake. Hii ndiyo nguvu ya Injili itakayowawezesha kusoma alama za nyakati na kwenda na wakati katika kipindi hiki cha mabadiliko makubwa katika maisha na vipaumbele vya watu. Kardinali Pietro Parolin anawataka wamisionari wa shirika la Assumptionist kufanya mang'amuzi mazito kwa kuendelea kusoma alama za nyakati ili kuwa na uongofu wa kimisionari utakaowawezesha kuwa na mwelekeo mpya wa sera na mikakati ya shughuli za kichungaji inayokita mizizi yake katika huduma kwa watu wa Mungu, huku Kristo Yesu na kanisa lake vikipewa kipaumbele cha kwanza. Kama wamisionari wajitahidi kuwa huru na kamwe wasiwe ni watumwa wa mali, fedha na vitu, bali wamisionari wanaotaka kujisadaka bila kujibakiza kwa ajili ya Mungu na jirani. Uongofu wa kimisionari na wa shughuli za kichungaji unahitaji fadhila ya unyenyekevu ili kuendeleza majadiliano ya kidini na kiekumene kwa kutoa kipaumbele cha kwanza kwa maskini na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa jamii. Kutokana na kupungua kwa miito mitakatifu ndani ya kanisa, kuna haja ya kutoa ushuhuda wenye mvuto na mashiko kwa vijana wa kizazi kipya. Kardinali Pietro Parolin, katibu mkuu wa Vatican, amehitimisha hotuba yake kwa kukazia kwamba utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote, ni sehemu muhimu sana ya mchakato wa uinjilishaji wa kina unaogusa mahitaji ya mtu mzima kiroho na kimwili. Hii inatokana na ukweli kwamba leo hii katika ulimwengu mamboleo kuna sera na mikakati ya uchumi na maendeleo ambayo kamwe si shirikishi wala fungamani, bali inataka kuchuma faida kwa kuwanyonya maskini zaidi katika jamii. Kutoka studio za redio Vatikani ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.
Maria